Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo hii bwana, tunaenda kusogeza kikosi ambacho kocha Miguel Gamondi anachoenda kuanza nacho dhidi ya Kagera Sugar, ambao mchezo huo utachezwa mida ya saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na kabla hatuja kusogezea kikosi hichi, tukumbuke kwamba msimu huu unaisha tarehe 28 mwezi huu, ndio msimu huu utakuwa unaisha, na huku Young Africans akiwa katika nafasi ya kwanza akiwa ameshacheza takriban michezo 25 huku akiwa na pointi 65 na magoli 44, huku wapinzani wao Kagera Sugar na wenyewe wakiwa wameshacheza michezo 25 huku wakiwa na pointi 30 na magoli 4. Huku katika mchezo huu ambao unaenda kuchezwa utakuwa ni mchezo wa 26 kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa Kagera Sugar pia utakuwa ni mchezo wa 26. Na huku mpaka sasa zikiwa zimebaki mechi 5 ili kuweza kumaliza msimu huu na kuelekea msimu mwingine. Kumbuka kwamba msimu huu unaisha tarehe 28, mwisho wa mwezi huu ndio msimu huu utakapokuwa unaweza kumalizika. Lakini pia huku tukitazama nafasi ya Kagera Sugar, wenyewe wako katika nafasi ya 7 katika msimamo huu wa ligi ya NBC Premier League. Lakini pia tunafahamu kwamba katika mchezo wa mwisho waliocheza Kagera Sugar, mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Young Africans katika msimu huu walitoka 0-0. Kwa hiyo katika mchezo huu ilijulikana itakuwa vipi, lakini tunafahamu kwamba kikosi cha Young Africans kikosi kizuri sana, lakini pia tunafahamu Young Africans sasa hivi wako bora sana na ni klabu ambayo inafanya vizuri sana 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 hapa Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni klabu ambayo iko vizuri kwa nyanja zote na ni klabu ambayo inajitahidi angalau katika msimu huu pia iweze kuchukua tena ubingwa kwa mara ya tatu baada ya kuchukua mara mbili mfululizo. Kwa hiyo ikichukua tena msimu huu itakuwa imechukua mara tatu mfululizo. Kwa hiyo sidhani kama katika mchezo huu Young Africans wanaweza kapoteza mchezo huu, wanaweza kapoteza matokeo. Sidhani kama itakuwa hivyo, lakini kwamba dakika 90 huwa ndo zinazoamua nani atakayeondoka na alama tatu. Lakini tunafahamu kwamba Young Africans wako bora sana, wako bora kweli kweli. Na tukianza moja kwa moja kwa kusogezea kikosi ambacho Miguel Gamondi ameweza kuanza nacho leo, huku namba 1 akianza na Djigui Diarra kama ilivyo kawaida, na namba 2 akianza na Yao Yao akiwa ni beki wa upande wa kulia, huku namba 3 akishika Lomalisa akiwa ni beki wa upande wa kushoto, huku tukienda namba 4 akishika Mwamnyeto na namba 5 akishika Dickson Job, huku namba 6 akishika Aucho. Leo tunaona kwamba Miguel Gamondi ameamua namba 6 aweze kushika Aucho. Huku tukienda namba 7 ameshika Max Nzengeli. Tunafahamu uwezo wa Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea huyo. Lakini pia tukienda namba 8 ameshika Mudathir Yahya, huku namba 9 akishika Joseph Guede. Tunaona sasa hivi kwamba Joseph Guede ana mwendelezo mzuri sana katika michezo mbalimbali. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekuja juu sana katika klabu hiyo Young Africans. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekubalika haswa kwa haraka sana kutokana na kile ambacho sasa hivi anachokionyesha katika michezo mbalimbali. Ni takriban karibia michezo mitatu yote kila akicheza lazima aweze kufunga goli. Kwa hiyo ni kwamba tunaona ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi sana katika klabu hiyo Young Africans, na hatima yake leo hii kocha Miguel Gamondi ameamua pia aweze kuanza naye kama ilivyo kawaida. Huku namba 10 akishika Stephane Aziz Ki. Kama kawaida tunafahamu uwezo wa Aziz Ki, ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ni mchezaji ambaye anaikuza sana klabu hiyo Young Africans, ni mchezaji ambaye anaperform vizuri pale anapokuwa ameshika boli. Tunafahamu uwezo wake na tunafahamu mchango wake katika klabu hiyo ya Young Africans. Huku namba 11 akishika Kennedy Musonda akishika nafasi ya 11, tunafahamu uwezo wake pia, mshambuliaji matata sana pia naye Kennedy Musonda akiwa ni nafasi ya 11. Tunaona jinsi gani kwamba Miguel Gamondi leo hii ameweza kuanza na kikosi ambacho kiko vizuri, kikosi ambacho bora sana. Wachezaji wote walioanza nao ni wachezaji ambao wako vizuri na ni wachezaji ambao wanaweza wakaipa alama tatu klabu hiyo Young Africans leo hii dhidi ya Kagera Sugar. Ndugu wana michezo, unatoa komenti gani kuhusiana na kikosi hichi ambacho kocha Miguel Gamondi ameamua aweze kuanza nacho leo dhidi ya Kagera Sugar? Lakini pia unatoa maneno gani kuhusiana na mchezo huu wa leo Young Africans dhidi ya Kagera Sugar? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia kama ni mara kwanza unajiunga nasi, basi tukukumbushe kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe yaliyoko chini ya video hii, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka na uwe mwanafamilia wa Sport Crown. Asante sana, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, sisi tuna la ziada, tukutakie siku njema.